Kimsingi ni kweli tuna confirm kabisa kwamba tumeshuka daraja, na naweza nikasema hatuna namna nyingine zaidi ya kukubali uhalisia. Na mpira ni kama science, kisha kosea mchanganyiko tu ule wa basi lazima utapata matokeo ambayo hutarajia. Kushuka daraja haikuwa malengo yetu sisi, lakini nature imeamua kwamba kutokana na maandalizi ambayo tulifanya tangu pre-season, usajili, ups and downs za makocha, in and out kwa baadhi ya wachezaji. Nadhani kama nyie ambao mlikuwa mnatufuatilia kwa karibu zaidi, mlikuwa mnajua nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi. Kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni dalili tu kwamba tunakuelekea si salama sana, na leo hii sasa tunathibitisha baada ya kumaliza mechi dhidi ya Pamba ambayo ilikuwa na matumaini makubwa kwetu sisi, kama endapo atapata matokeo ambayo si alama tatu kwetu sisi kidogo ingekuwa na nafasi ya kuendelea kupambana tena na dhidi ya Dodoma na Simba, lakini leo hii naona Pamba amefikisha alama 30, Fountain nayo kwa kupoteza kwake, lakini bado ana alama 29 ambazo sisi hatuwezi kuzifikisha kwa sababu tumesalia na michezo miwili.
Kubadilisha
Ambapo hata kama tukishinda michezo yote, tunakwenda kwenye alama 28, kitu ambacho kinaendelea kutusalia pale pale kwenye nafasi ya 15. Kwa hiyo ni rasmi tuna confirm kwamba tumeshuka daraja na tunajipanga tena.
Unadhani kubadilisha badilisha kwa makocha ndio chanzo cha nyie kushuka daraja, kufanya vibaya msimu huu?
Si chanzo, lakini nimesema hapo awali kwamba hata ukiangalia pre-season ambayo tulikuwa nayo haikuwa pre-season ambayo kimsingi ilikuwa ni nzuri, kwa sababu tulitamani tulitarajia kwanza na Fred Felix Minziro ambaye ndo alitoa frame ya timu yake endapo atarejea baada ya kwenda mapumziko Japani, lakini kutokana na maongezi ambayo tulikuwa tunaongea naye hatukukubaliana, kwa akaendelea kusalia kule na timu ikaanza bila kuwa na kocha.
Ndio.
Umeona, mpaka tunakuja kumpata Paul Nkata, na Paul Nkata naye ameendaenda akasogea, tukaja kumpata mzungu mmoja hivi naye hakukaa sana, akaja Paris Semedo ambaye naye pia amekuwa na mafanikio kidogo sana, lakini anguko la Kagera Sugar naweza kusema lilianzia pale mpaka timu anakuja kuchukua Juma Kaseja. Kwa hiyo anakuta tayari timu inavuja damu, kulikuwa hakuna namna nyingine. Tulipambana pambana hapa katikati, tukashinda dhidi ya Pamba, tukashinda dhidi ya Coastal Union, lakini tumepoteza dhidi ya Tabora, mechi ambayo ilikuwa na matumaini makubwa. Kwa hiyo yani ni mengi sana ya kuzungumza mpaka kufikia sisi tumefikia hatua ya kushuka daraja. Kwa hiyo si CV nzuri kabisa kwa watu wa mpira, sababu timu ya watu ambayo watu wameihangaikia kwa miaka zaidi ya 20, miaka 21 naweza kusema. Leo hii nyinyi mnakuja kuchukua na kushusha daraja, kitu ambacho ni fedheha sana kwa mtu wa mpira.
Tunawashuhudia ndugu zenu Mtibwa Sugar walitumia msimu mmoja tu na wamepanda ligi kuu. Tutawashuhudia msimu ujao ligi kuu soka Tanzania bara. Na nyie neno lenu ni lipi kuelekea msimu ujao wa Championship? Je, mtatumia msimu mmoja ama vipi?
Ya, naamini tutatumia msimu mmoja kama Mungu atatujalia mambo yataenda kama jinsi tulivyopanga. Tutatumia msimu mmoja tu, kwa sababu kuendelea kusalia tena championship ni fedheha nyingine. Yaani hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukawaeleza wakurugenzi, wamiliki wa timu kwamba yani kwa sasa hivi unaweza ukajitetea kwamba msimu ujao unaomba nafasi nyingine ili niweze kuirejesha timu ligi kuu, lakini tena huwezi kuendelea kusalia championship. Yaani sioni sababu yoyote ambayo sisi inatufanya tuendelee kusalia championship kwa msimu ujao. Kwa hiyo tumeshuka tu by default.
Kwa maana
Yes, tumeshuka by default na naamini tutapanda tu. Mtibwa Sugar ukiangalia hata katika management, ukicompare na Kagera Sugar, sisi tuko mbali sana.
Ndio.
Tuko mbali sana, tuko mbali sana na hata quality players ambao wao wameipandisha ligi kuu, tukiochukua hata sisi hao ambao tunao, tukienda nao championship tutapanda, tunaamini na tutashinda mechi nyingi mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi hainipi shida sana, ni nafasi ya kujifunza tena kwamba namna gani makosa yanaweza yakasahihishwa, lakini failure always is very hard to explain. Yaani mtu unapofeli unamweleza vipi kwamba umefeli? Unaona, kwa hiyo of course inauma sana kwa mtu wa mpira, lakini hakuna namna.